Lakini wajumbe zaidi ya wote walifika mida kabla saa 4. Kwa hiyo tunashukuru kwa kufika kwa wakati, ambapo lengo hasa ni kuweza kuelezana machache ambayo katika kazi zetu sisi za Baraza la Mji kuhusiana na masuala mazima ya usafi wa mazingira, masuala mazima ya mapato pamoja na masuala mazima ya ujenzi kwa ujumla, kwa sababu hizi ni kazi zetu kubwa, pamoja na kushajiisha wanajamii wajasiriamali kuhusiana na masuala mazima ya vitambulisho. Kwa hiyo nisiseme mengi, kwanza nianze kumkaribisha Mheshimiwa Mwenyekiti, makamu mwenyekiti, ili kuweza kutufungulia kikao hichi cha leo kwa ajili ya kuendelea na masuala mengine. Asante.
Waheshimiwa madiwani, waheshimiwa masheha, waheshimiwa watendaji wa ofisi ya Baraza la Mji Kaskazini A, waheshimiwa madiwani wenzangu, tulipata agizo tufike katika ofisi ya Baraza la Mji watendaji wetu ili kufanikiwa maendeleo, ili kufanikiwa kutafuta mapato, ili kufanikiwa kuleta kila changamoto zilizomo katika mashehia yetu, wao ndio watakuwa wasemaji wakuu ili kuletwa kwetu. Niombe tu tuwe makini ili tuwasikilize. Utapofika wakati wa kuchangia, pia tutapeana fursa yoyote anaye mawazo, mchangilio, bila ya sie au hawafanikiwi, bila ya wao hawafanikiwi. Na niombe tu, nafungua kikao kwa niaba ya mwenyekiti, kikao kimefunguliwa. Watendaji karibu.
Kwa jina mimi naitwa Miraji Hassan Sharif, na afisa mazingira Baraza la Mji Kaskazini. Tuko hapa kuelezeana machache kuhusiana na masuala mazima ya mapato, masuala mazima ya miundombinu ama mipango miji kwa ujumla, pamoja na masuala ya usafi. Kwa hiyo mimi naomba nielezee kuhusiana na masuala machache tu ambayo yanahusiana na masuala ya mazingira, ambayo kwa ujumla katika wilaya yetu ya Kaskazini ni miongoni mwa miji ambayo inakuwa kwa kasi sana, ambayo matumizi mengi yapo katika wilaya yetu hii. Lakini kiuhalisia sasa katika sheria zetu bado hali ya usafi haijaridhishi, licha ya juhudi ambazo zimechukuliwa na baraza la mji, lakini bado haijaridhisha kwa kiasi fulani. Ambapo hapa tukisema haijaridhisha tunajumuisha katika masuala tofauti tofauti ya usafi. Tunajumuisha katika masuala ya taka ngumu ama maji taka pamoja na hao wanyama ambao wanaza ovyo mitaani. Tukiangalia katika sheria yetu au sheria zetu, kuna sehemu tofauti ambazo zipo watu wanatupa taka ovyo ambayo sio maeneo rasmi. Maeneo yale ambayo yanakuwa ni hatari kwa afya zetu, sio tulokuwepo na watoto wetu. Saa nyingine watu wanatupa taka mpaka katika maeneo ya skuli, inakuwa ni hatari sana kwa afya zetu, kwa maisha yetu. Na ukizingatia katika wilaya yetu ni wilaya ambayo tumejaliwa na vivutio vingi vya kitalii. Kwa hiyo katika wilaya yetu wageni wengi wanafika katika sehemu zetu. Kwa hiyo ile hali inakuwa haileti picha nzuri, inakuwa inasababisha ile hata watalii wanakuja wanaona taka zimezagaa ovyo mitaani, inakuwa haileti picha nzuri kwa utalii, kwa afya zetu na katika maisha yetu kwa ujumla. Pili, katika masuala mazima ya maji yanatiririka ovyo mitaani, katika sheria zetu kuna majumba ambayo hawajachimba yale mashimo ya kutiririsha maji. Ukipita sehemu utakuta moja kwa moja maji taka yanatiririka moja kwa moja mpaka kwenye nyumba ya mtu mwingine. Ile hali inakuwa sio nzuri. Na hili jukumu ni wajibu wetu sisi tukiwa waheshimiwa madiwani, waheshimiwa masheha pamoja na sisi ambao tulipewa jukumu hili la kuhakikisha ile hali inakuwa inaondoka. Kwa hiyo katika shehia zetu tujitahidi kusimamia haya masuala mazima kuhakikisha maji yote yanakuwa yanawekwa sehemu maalum. Mtu achimbe shimo, sio kama yeye anatiririsha maji huku inaleta athari kwa mtu mwingine, ile inakuwa haileti picha nzuri. Na waheshimiwa madiwani ndio tunakaa katika sheria zetu, tunakaa katika wadi zetu. Kwa hiyo sisi ni watu wa mwanzo kuhakikisha tunashirikiana na kamati za afya na mazingira zilizopo katika sheria zetu kuhakikisha zile taka zote ambazo zinaleta athari kwa wananchi Zinakuwa zinaondoka ili kuhakikisha wilaya yetu inakuwa safi. Kama tunavyojua, Mheshimiwa Rais katika awamu hii yake anasisitiza suala zima la kuhakikisha maisha yetu yanakuwa salama kwa kuzingatia suala zima la usafi wa mazingira, usafi wa miji yetu, tuhakikishe inakuwa katika hali ya usalama. Jengine ni katika suala la wanyama ambao wanazurura ovyo. Tunaona kila siku wanyama wanapita ovyo, wafugaji hao wanawachia wanyama hao wanazurura ovyo mitaani, wakiwemo hawa mbuzi, ng'ombe. Kwa hiyo kama ni waheshimiwa madiwani, waheshimiwa masheha, tuhakikishe tunakaa na wafugaji wetu walio kwenye sheria zetu, tuwaelekeze namna gani bora ambayo wanatakiwa waelekeze wafugaji wale kuhakikisha wanyama wale wanawajengea sehemu maalum ya kuwaweka, kwa sababu ukimwacha mnyama akiwa anazurura ovyo mitaani analeta changamoto kubwa. Wale wanyama wanaweza kupita mpaka barabarani, inapita gari, ile gari inaweza kusababisha mpaka hata ajali. Wanakunya ovyo mitaani wale wanyama. Kwa hiyo hata ile haiba ya mji inakuwa inaondoka. Kwa hiyo yale masuala mazima lazima tuyazingatie. Licha ya hayo, wanasababisha athari kwa wakulima wetu. Kila siku unasikia migogoro ya wakulima na wafugaji. Inasababishwa na nini? Wanyama wanakuwa wanaachiliwa ovyo mitaani, masheha tupo, madiwani tupo. Lazima tuhakikishe hivi vitu tunaviondoa kwa kushirikiana kwa pamoja. Hivi vitu haviwezi kukaa sawa kama hatujashirikiana. Lazima tushirikiane sisi watendaji, waheshimiwa madiwani pamoja na waheshimiwa masheha, ambao ndipo tupo katika zile shehia zetu ambazo tunazoishi. Jengine katika hili suala la usafi wa mazingira, kuna katika jitihada zetu ambazo tumezichukua baraza katika kuhakikisha hii usafi unakuwa unaendelea ama ni endelevu muda wote unakuwa katika hali ya usafi. Kuna baadhi ya maeneo kuna kampuni hizi ambazo za uchukuaji wa taka, ambayo katika zoni ya Nungwi, zoni ya Pwani Mchangani, zoni ya Matemwe na zoni ya Kendwa. Kwa kipindi cha miezi 3 mpaka 4, katika zoni ya Nungwi kulikuwa na kampuni ya Hamgarden ambayo ilichukua taka katika zoni ya Nungwi na katika zoni ya Pwani Mchangani na katika zoni ya Kendwa. Kwa upande wa zoni ya Pwani Mchangani na Matemwe alikuwepo Zanrec. Lakini katika jitihada za baraza katika kuhakikisha hii hali ya usafi inaimarika, kuna baadhi ya maeneo yalikuwa bado hajafikiwa kiukamilifu, tuseme yalikuwa bado hajafikiwa kama ile inavyopaswa. Baraza likaamua kufanya mabadiliko katika zile zoni. Kwa hiyo kupitia kikao hiki tuwataarifu tu waheshimiwa madiwani, waheshimiwa masheha, katika zile zoni ambazo zimepata mabadiliko au katika zile zoni zipo katika ile shehia ambazo kuna mawakala wetu wa uchukuaji wa taka, tuwape mashirikiano ambao kwa sasa baraza kabla halijafanya maamuzi mengine, lakini kwa sasa ambayo yanaendelea sasa hivi kwa zoni ya Pwani Mchangani kuna kampuni ambayo inaitwa Mungu Tuafiki, ambayo yule atachukua taka katika zoni ya Pwani Mchangani na Matemwe, na jukumu lake ni kuhakikisha taka zote zilizomo katika shehia ile zinakuwa zinaondolewa kwa wakati, akianza katika taka zilizokuwa ngazi ya jamii, katika ngazi kwenye maduka haya na katika ngazi ya mahoteli. Sie waheshimiwa madiwani na waheshimiwa masheha pamoja na sie watendaji wa baraza la mji, ni wajibu wetu kuwasimamia wale watu kufanya kazi waliopewa kwa mujibu wa sheria. Ikitokezea kuna sehemu ambayo haijachukuliwa taka au katika kituo cha jamii hakijachukuliwa taka, sie tuna wajibu kuwaeleza kiustaarabu, kuna jaa fulani mbona halijachukuliwa? Ye ana wajibu kuhakikisha zile taka zinaondolewa. Na kwa upande wa Nungwi ipo kampuni moja inaitwa Zanrec, yule ambaye alikuwa amepewa Pwani Mchangani kwa sasa yupo Zanrec, na Kendwa atabakia Hamgarden. Lengo la kufanya mabadiliko haya ni kuhakikisha mji wetu unakuwa katika hali ya safi, Na salama katika maeneo yale, ukizingatia ni miji ya kitalii. Kwa hiyo tunawaomba waheshimiwa madiwani, waheshimiwa masheha katika zoni hizo hapo, tuwape mashirikiano ya kutosha watendaji wale ama kampuni zile zinazofanya kazi ya kuchukua taka katika maeneo hayo. Lengo ni kuhakikisha ubora au kuhakikisha miji yetu inakuwa katika hali inayoridhisha, hali ya usafi. Tumeelewana? Lengo ni hilo. Sasa kuna baadhi ya maeneo hakuna kampuni, lakini ukizingatia taka bado zinazalishwa. Kwa hiyo katika maeneo yale ambayo kampuni hamna, tujitahidi wa mheshimiwa masheha tutenge sehemu ambazo hizi zitakuwa ni sehemu zetu maalum za kutupia taka, sio kwa ruhusu kila mwananchi kutupa taka katika maeneo yeye ambayo anayotaka. Ile inakuwa inaharibu haiba ya mji wetu. Sie tunatenga eneo hili hapa ni eneo letu la shehia, ama sie katika kitongoji hichi taka zetu watatupa katika eneo hili. Ile itatusaidia katika hata sie baraza tunaweza katika mipango yetu itatusaidia. Tuna kituo chetu katika shehia ya Tanzania, ama tuna kituo chetu katika shehia ya Mkokotoni, sehemu hii na hii na hii. Inatusaidia, ile gari yetu itapita kwa urahisi. Lakini leo tukisema kila mtu anatupa taka katika sehemu ambayo yeye mwenyewe anaifahamu, inakuwa inatupa changamoto kubwa. Leo utasikia sehemu fulani kuna taka, lakini ile sehemu ambayo haipo rasmi kiufupi, haipo rasmi. Lakini leo tukisema katika shehia tunapanga sasa kituo chetu cha kutupia taka ni hichi hapa, inakuwa rahisi. Sambamba na hilo, katika uwekaji huo wa vituo vya kuweka taka, tuwashajihishe wananchi wetu waliopo katika shehia kuhakikisha wanavitumia vile vituo. Vile vituo vya kuweka taka vimewekwa kwa ajili yetu, sio kutupia taka ambayo pengine mtu anataka tu mwenyewe, hata kama kituo kipo yeye anatupa sehemu anayotaka. Ile inakuwa haileti picha nzuri, inakuwa haileti picha nzuri hasa kwa sie wenyewe wa baraza, kwa nini, kwa maisha yetu inakuwa haileti picha nzuri. Sasa katika kuhakikisha yote hayo yanafanyika, ni wajibu wetu sisi waheshimiwa madiwani, waheshimiwa masheha pamoja na watendaji wa baraza la mji kuwa kitu kimoja katika kuhakikisha hii kazi inaenda vizuri, kwa sababu bila mashirikiano hichi kitu hakiwezi kufanyika. Si nyie waheshimiwa madiwani ndio kwa wananchi, na sisi tuko huku. Mkitupa taarifa kuna mtu katupa taka ovyo, hicho ndio tunachokitaka, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo, mfano katika maeneo ya mahoteli, kuna baadhi ya mahoteli yanakuwa yanakwepa kulipa ada ya taka. Mwisho wa siku hawakubaliani na ule mfumo ambao tumewekwa kupitia mawakala, wanaenda kutupa katika vituo vya jamii. Mwisho wa siku tuna changamoto zinakuwa kubwa, kwa sababu ule mzigo unakuwa ni mkubwa sana na ile, lakini huku yeye anazalisha watu wakienda anasema yeye hazalishi taka, lakini tunaona vikeri na marikwama yale yanakuwa yanaenda yanatupa taka katika vituo vya jamii. Kiuhalisia, kwa utaratibu kila mtu kaekewa katika utaratibu wake maalum. Madukani waeke katika sehemu zao za maduka sehemu maalum za kutupia taka au madoo yale madaskin. Kila mwenye duka anatakiwa ahakikishe katika duka lake anaweka kile chombo maalum cha kuhifadhia taka zake. Akipita wakala wetu anazichukua anabeba. Na katika maeneo ambayo hakuna wakala, gari letu linapita linachukua linabeba. Kiuhalisia ndio hivyo. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, masheha, ni wajibu wetu kuhakikisha usafi wa mazingira unaimarika katika wilaya. Kwa ufupi, naomba kwa hatua ya mwanzo nimalizie na hapo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa jina naitwa Hamadi Abdalla Hamadi, ni afisa mapato wa Baraza la Mji Kaskazini A. Mimi nitakuwa kama nina taarifa ambayo haitofika dakika 5. Kwa ufupi, nimetakiwa nitoe taarifa hususan katika sehemu ya mapato. Lakini katika taarifa hii, kitu cha mwanzo kabisa tunapenda kuwashukuru madiwani na masheha wote kwa mashirikiano mazuri katika ubora wa ukusanyaji wa mapato. Na ubora huu zaidi unakuja katika matayarisho ya upatikanaji wa leseni. Hadi sasa tumehudumia wafanyabiashara 1700 na kadhalika.
Lakini hakuna mfanyabiashara aliyekuja kutuletea malalamiko. Nimechukua fomu yangu, nimempelekea sheha, nimempelekea diwani, amekataa kuisaini. Hakuna lalamiko lolote lililokuja hilo, kutokana na kwamba masheha wote, madiwani wote tuko pamoja, na ndio maana wafanyabiashara wetu wanapokuja na fomu zao ama wana shida zao upatikanaji wa leseni, naamini tunashirikiana pamoja vizuri na kwa haraka ili tunaweza kutekeleza lile. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba tuko pamoja katika ufanyaji wa kazi katika sehemu ya mapato. Lakini pia tunashukuru masheha. Masheha wengi kabisa tunakuwa tunashirikiana katika mazoezi mbalimbali ama katika kazi mbalimbali. Inawezekana tukashirikiana kwa kufuatana moja kwa moja, inawezekana tukashirikiana kwa kuweza kupata watu ambao wataweza kutufikisha, lakini pia tunashirikiana katika masuala ya taarifa. Naomba nitoe mfano, jana tulikuwa tuko Nungwi kiutendaji. Bahati nzuri nilighafilika kumpigia simu Sheha wa Nungwi, lakini wakati nimefika katika eneo kabla ya kuanza kazi nikakumbuka kwamba nilisahau kumpa taarifa bwana Sheha, na baada ya kumuomba alifurahi na aliridhika na aliniruhusu kuendelea na kazi, na niliendelea na kazi mpaka nilipomaliza, nikamjulisha kwamba tayari tumemaliza, tunarejea na leo tutarudia tena. Kwa hiyo utaratibu na mfumo kama huu tunategemea katika shehia zote tutaenda katika mfumo na utaratibu katika hali kama hizo hapo. Lakini pia naomba kuwajulisha kwamba waheshimiwa madiwani na waheshimiwa masheha, baraza la mji lina kazi kubwa tatu, nategemea tunazijua. Kazi ya mwanzo kabisa ni kazi ya kusimamia masuala ya usafi na mazingira katika wilaya, limezungumzwa kwa upana wala sitoligusa. Lakini kazi ya pili ni usimamizi katika upatikanaji wa ada na tozo mbalimbali kwa wafanyabiashara. Ada na tozo hizi zinazopatikana kupitia baraza ndizo ambazo zinasaidia katika maendeleo mbalimbali yakiwemo upatikanaji wa miradi ya maendeleo pamoja na miradi ya uzalishaji. Katika miradi jamani, imegawika katika sehemu mbili. Kwanza tuna miradi ya uzalishaji na miradi ya maendeleo. Tunapozungumza miradi ya uzalishaji ni ile miradi yote ambayo itashughulikiwa na baadaye itakuwa ni sehemu ya upatikanaji wa pato. Kwa mfano, tutapojenga masoko, tukijenga vituo vya daladala, tukijenga parking na mfano wa vianzio kama hivyo, hii itakuwa ni miradi ya uzalishaji. Lakini miradi ya maendeleo, tutajenga skuli, tutajenga vituo vya afya na mfano kama huo, tutasaidia barabara za ndani na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo endapo kama ukusanyaji wa mapato utakuwa uko bora, basi vitu hivi ndio vitaweza kufanikiwa kwa uwepesi na haraka. Lakini endapo ukusanyaji wa mapato utakuwa mdogo, vitu hivi upatikanaji wake utakuwa hauko bora. Na sio siri, chochote kinachotokezea, kuna hitilafu yoyote, maanake watu wa mwanzo utakaokamatwa watu wa fedha. Kwa nini kitu hichi hakijapatikana? Fedha hamuna. Kwa nini fedha zisikuwemo? Kwa hiyo hapa ndo wale Waswahili ama wazee wetu walituambia katika ufanyaji wetu wa kazi kuna usemi unaosema mara nyingi, domo chongea bichwa. Manake yule ambaye mtu wa mwisho hatuweza kufanya kazi kama mtu wa mwanzo hajafanya. Bila ya kutafuta mapato, nadhani harakati nyingine na shughuli nyingine hazitafanikiwa. Na ili mapato yapatikane, manake ushirikiano wa watendaji, waheshimiwa madiwani na waheshimiwa masheha unatakiwa uwe vizuri. Lakini kwa kumalizia, Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na mipangilio na taratibu tulizozipanga, tunategemea kuanzia wiki tulionayo mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 6 tutakuwa katika harakati za kimazoezi, hususan kwa wale ambao wamechelewa kukata leseni. Naomba tukubali na tukiri kwamba kwa mwaka huu tulichelewa kidogo kuwafuatilia wale ambao hawajakata leseni, na hili lilisababishwa baada ya kushauriana kwa pamoja. Tuliondoka katika Ramadhani na sikukuu. Utendaji wa kiserikali unaamini siku zote ni za kazi, lakini kibinadamu tulihisi si busara kubwa zaidi mtu amefunga Ramadhani, yumo ndani ya sikukuu, yuko katika matayarisho, ana familia, alafu kama hana leseni, sisi wajibu wetu ni kumfungia duka lake. Lakini kibinadamu tukahisi acha mwezi wa Ramadhani na sikukuu yake imalize, Hata kama mfanyabiashara kwa wakati ule hana leseni, ameenda taratibu vizuri, lakini kwa sasa tulipokuwepo kwa utaratibu uliokuwa bora zaidi, tunatakiwa tuweze kuwafikia ili waweze kukata leseni. Na bahati nzuri jana nilishauriana na wenzangu, tulitegemea jana tuende na zoezi la kufunga moja kwa moja kwa wale kwa kukata leseni, lakini baada ya kushauriana kwa pamoja, kwanza tumetanguliza watendaji katika masuala ya elimu kwa muda wa wiki moja. Tutaweza kuwafikia watu na kuwapa elimu, pamoja na kwamba wamechelewa, lakini hatutochukua hatua kwanza, tunawapa taarifa na taaluma. Jamani, tumechelewa na tuko nje ya muda, lakini tuna muda wa siku 5, tuhakikishe umekamilisha. Kwa yule aliyesahau, kwa yule aliyepungukiwa, aliyeghafilika, anajua sasa mimi ikifika siku ya Ijumaa, ikiwa sikufanikisha hili, inawezekana kukatokezea chengine. Na bahati nzuri kuanzia maeneo tumeenda jana, leo tumepokea wafanyabiashara wengi sana, wameshalipa na waendelea kulipa. Lengo na madhumuni ni kuona wafanyabiashara wetu wanafanya biashara katika hali ya ubora, nasi sio kuadhibu wala kuwafungia wala kufanya jingine lolote. Kwa hiyo kutokana na maelezo haya, waheshimiwa madiwani na waheshimiwa masheha, tutapata taarifa za mashirikiano juu ya kazi hizi. Tutawaomba sana tushirikiane, na ikitokezea wewe umeghafilika kama binadamu, naamini una watendaji wako ambao wanaweza kushirikiana na sisi. Tumekuja katika shehia yako, kwa bahati kwa siku ile kuna majukumu mengi, pana dharura, basi tutafutie yule mtu ambaye unahisi nikiwapatia kijana huyu kazi itakwenda sawa na mimi mwenyewe nikiwepo. Sisi ukishatuambia mimi nimedharurika, lakini kijana wangu mtamkuta atawaongoza, basi tutakwenda vizuri. Na naomba Mheshimiwa Mwenyekiti nitoe shukrani za dhati kabisa kwa masheha wote wa Tumbatu kwamba hata kama wao wamedharurika, basi watendaji tunawakuta, wanatusubiri, tunafanya kazi mpaka tunamaliza. Tunamaliza, tunaambia sawa, tunaagana hali ya kwamba tumemaliza, na wengine wanafanya hivyo. Lakini kiukweli shehia zote zilizobaki Tumbatu tunapata mashirikiano kwa 100%. Umempa taarifa wa sheha, anakwambia nitakuwa mwenyewe ama utakuwa na watendaji wangu, tunafanya kazi kwa mashirikiano vizuri. Kwa hiyo tunaomba ndani ya kipindi kilichobakia tutajitahidi kufanya tushirikiane kwa pamoja ili kuweza kufanikisha, na ninategemea waheshimiwa madiwani pamoja na waheshimiwa masheha tutashirikiana kwa pamoja, na yale maeneo ambayo tunahisi pengine hatuyafikia kwa sababu watendaji baadhi ya maeneo ni wageni, lazima tukiri hilo, lakini naamini waheshimiwa masheha na waheshimiwa madiwani tunayafahamu zaidi. Tunaweza mkanambia tu umekuja katika shehia ya Kigomani, lakini kuna maduka mengine bila kukupeleka mimi ama kukuonesha mimi huwezi kufika. Na kuna baadhi ya maeneo mheshimiwa, kama utahisi nikijitokeza mimi inawezekana ikawa changamoto na jamii yangu nilionayo, tunaweza tukashauriana kwa namna iliyokuwa bora, ukatuelekeza tu ukatuambia nendeni pala fulani, mkienda kwa hapa, mkisogea kuna mazingira. Kwa hivyo wewe hutoonekana. Kwa hiyo sisi tutafanya kazi kwa utaratibu ule bora, wewe hujaonekana, lakini pia tumeweza kufika katika sehemu iliyokuwa bora zaidi. Naomba nimalizie kwa kusema kwamba tunapokutana wakati wowote, Mheshimiwa Mwenyekiti, na nategemea mwenyekiti atatukumbusha, tumetakiwa pia sisi kama ni viongozi tukumbushane kuhusiana na suala la sensa, kuanzia sisi wenyewe kwanza tuwe tayari, lakini pia katika vikao vyote ambavyo tutakwenda ikiwa sisi ni wawasilishaji katika wadi zetu, katika shehia zetu, hata kama kutakuwa kuna mada nyingine, lakini kusitokezee kikao ambacho watu wataondoka bila kuelekezana katika umuhimu wa sensa. Naomba hili nisizungumze, nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti atatukumbusha vizuri. Baada ya hayo, nashukuru sana.
Sana. Kwa jina naitwa Juma Kuni, nasaidiana na mkuu wangu hapa katika mambo ya majenzi au mipango miji na ujenzi, au zamani ikiitwa mipango miji, miundombinu, ikiitwa miundombinu. Kwa kuwa leo hajisikii vizuri, ameniomba niwepo kwa niaba yake. Kwanza niungane na waliowasilisha mada wa mazingira kwamba Kwa kilichozungumzwa ni kitu muhimu. Swala la usafi wa mazingira ni swala mtambuka, nyeti na muhimu. Bila shaka linahitaji mkakati na utekelezaji madhubuti. Niende moja kwa moja katika makusudio. Mimi kwa upande wangu nakusudia kuzungumzia swala la hasa vibali vya ujenzi. Ingawa dhana ya mipango miji ina upana, lakini hakuna muda hatuachi. Na katika nataka kuzungumza tayari shaguswa, lakini kwa kuwa kitengo hichi nacho ni muhimu katika kusaidiana kuleta mapato Baraza la Mji Kaskazini A, hatuna budi kuelezana katika kipengele kizima cha kupeana taarifa. Zoezi la ujenzi linaendelea sana wilaya Kaskazini A, Nungwi, pale Mchangani, Matemwe, bila shaka Tumbatu na maeneo mengine. Makusudio ya kuitwa madiwani na masheha ni kukumbushana zaidi au kuelekezana juu ya kupeana taarifa kutokana na zoezi hili. Watu wanajenga wengi, lakini taarifa kweli hazitufikii. Masheha na madiwani ni wadau wazuri kama itakuweko ile tunaita social networking, ule mfungamano wa taarifa. Sheha naamini atakayemuona mtu anapojenga, vipi atatupa taarifa? Ni kufika katika eneo la tukio, akamuhoji baadhi ya maswala. Bwana, wewe unajenga, unacho kibali cha ujenzi, unayo ruhusa, umefuata taratibu? Endapo hajafuata taratibu, kama yawezekana kama hana elimu ya jambo lile, kwa sababu katika ufuatiliaji wetu tunawakuta watu kama hao, mimi nilikuwa sijui na nini. Kwa hiyo utamuelimisha na utampa taratibu za kwamba afuate kwenye ofisi inayohusika. Kwa lengo gani? Anataka wachangie katika jambo lile kwenye ujenzi wake ule kwa kupata kibali cha ujenzi. Vipi? Kwa kupitia hili swala la ushirikiano lishazungumzwa sana. Tuende katika kipengele kingine katika swala la majenzi. Kwenye swala la ujenzi kuna migogoro mingi kabisa inayojitokeza. Tunahisi sheha na madiwani katika hili wanaweza kutusaidia. Sisi hatuwezi tukaandaa kibali mpaka kuna maelezo au maoni kama yalivyo katika fomu ile ya kibali cha ujenzi, mpaka sheha aweze kutia maelezo yake kwamba apatiwe kibali kwa sasa na diwani pia. Pamoja na hayo, lakini kuna changamoto zinajitokeza. Tunapata kesi nyingi na baadhi ya masheha nafikiri na madiwani watakubaliana na sisi kwamba hilo swala lipo. Sasa ili kupunguza hizi changamoto zinazotokana na migogoro ya ardhi, tunaomba masheha na madiwani wahakikishe kabla ya kuweka maoni yako kwamba apatiwe kibali, sina pingamizi apatiwe kibali, umethibitisha eneo hili amelipata vipi? Nimenunua. Je, una nyaraka zozote zinazokuthibitisha kwamba hili eneo ni lako? Pamoja na nadhani itapunguza kidogo, kwa sababu ni kesi maarufu zipo na kila siku tunazipokea. Kwa hivyo naomba madiwani na masheha muendelee kuwa wadau wazuri zaidi katika kipengele ili kupunguza hizi kesi ambazo zinatufikia. Ingawa dhamana hasa wa kesi za ardhi ni mkuu wa wilaya, lakini mkuu wa wilaya wakati mwingine akifikiwa, nenda baraza la mji. Mkuu wa mkoa akifikiwa, nenda baraza la mji. Wao ndio wenyewe, lakini wanatuletea na sisi. Kwa hivyo na sisi tunazungumza kwamba kabla ya kupewa mtu ruhusa au na sheha kuweka maoni yake kwamba apatiwe, na nyinyi hakikisha mmefuatilia vya kutosha ili kupunguza hii migogoro. Najua haiondoki moja kwa moja, lakini nafikiri tukifanya hivi tutapunguza kidogo.
Nafikiri kwa maana hiyo, kwa kumalizia, ushiriki wenu unahitajika sana katika kufanikisha hili, katika kufanikisha kupatikana michango ya wale wanaojenga ili kuongeza pato la baraza la mji, kwa maana kwamba ili ile miradi ya maendeleo inayotegemewa kama afisa mapato alivyozungumza, kuna miradi ya maendeleo na kuna miradi ya uzalishaji. Vipi itafikiwa hiyo? Basi lazima kuwe na fedha. Bila fedha hatuwezi kufanya chochote. Kwa hivyo mjue tu kwamba sekta hii ya vibali vya ujenzi au mipango miji na ujenzi ni sekta moja muhimu sana. Kwa hivyo lazima kupatikana ushirikiano baina ya madiwani, masheha, madiwani na masheha, iwapo nao watatusaidia kutoa elimu ili jamii ifahamu nini hasa, kwa sababu hilo swala la ukosefu wa elimu lipo. Lakini iwapo kutakuwa na ule mtungamano kama alivyozungumza mwanzo wa kuelimisha wanajamii na kufuatilia, kwa sababu unaweza ukashangaa pengine watu watatu wanne katika shehe fulani wanajenga, ukienda hawana kibali, ina maana shehe hajashiriki. Bwana, huna kibali cha ujenzi? Sina. Diwani hakushiriki. Kuwekwa sehemu ile ya maoni kwa diwani na sheha, maana yake moja ndio hiyo, wewe ufuatilie. Ukimwona kwanza mtu anajenga, ufuatilie, bwana, unacho kibali cha ujenzi? Kwa nafikiri tuzidishe ushirikiano. Tunaona wa madiwani wengine na masheha, lakini nafikiri na kuna wengine bado hii dhana hii hawajaifahamu. Tuzidishe ushirikiano kabla ya kutia saini na watu kuendelea na kujenga. Nafikiri nifikie hapo. Asante sana kwa kunisikiliza.
Bi Mkubwa Ghazal Amar, afisa sheria wa Baraza la Mji. Tayari. Mimi nilikuwa nataka muda mkubwa zaidi kuzungumza, lakini hapa nishaambiwa nitumie dakika 5. Hapa nawaza dakika 5 nitazungumza nini, lakini nafikiria nitajaribu kupitisha, nipite kule sehemu ambazo zitakuwa ni muhimu zaidi. Kilichonisimamisha hapa ni kwa sababu mimi kote kote, ukisema mapato nahusika, ukisema usafi nahusika, ukisema kibali nahusika, hakuna kitu kinafanyika bila ya kuhusika. Tayari. Kwa hiyo kilichonifanya nisimame kuona kwamba natoa, nilikuwa na maelekezo mafupi ya sheria zetu ambazo tumezitunga na tayari zimeanza kufanya kazi, na ndio maana nikasema huu muda niliopewa ni mchache sana, lakini kwa ufupi tunapozungumzia masuala ya usafi, mapato na vibali, kwamba sasa hivi kuna udhibiti umetoka. Udhibiti wetu tuliotoka nao kwamba tumeshatunga sheria na Mheshimiwa Waziri ameshaipa baraka, ipo tayari kwa kutumika. Na katika sheria hii waheshimiwa madiwani na waheshimiwa masheha wametajwa kuwa ndio watakuwa wasimamizi wakuu wa hizi sheria. Tayari, manake nyinyi ndio mnayaona makosa, nyinyi ndio mko karibu na watenda makosa. Manake sisi nyinyi ndio mtasimamia kutujulisha sisi ama kutuhabarisha, kutuletea au ambao wanatenda makosa. Kwa upande wa waheshimiwa madiwani, sheria washapewa, mafunzo washapewa. Tayari. Kwa upande wa masheha, sheria hawajapewa na mafunzo hawajapewa. Kwa hiyo leo ilikuwa ni zamu ya masheha, lakini naona muda umeenda sana. Kwenye sheria hii tutawapatia leo jamani, tutawapatia kopi kila sheha. Tayari tutatoa kopi kwa sababu nyinyi ndio mnasimamia. Kwa hiyo tutatoa, lakini kwa ufupi kwenye sheria hizi zinaitwa sheria za usafi na adhabu za papo kwa papo. Tayari lengo ya sheria hizi ni kuonya. Tukisema kuonya, maanake kwamba hazina adhabu kubwa, ila yale makosa madogo madogo yameainishwa ili mtu akipigwa hiyo faini asirudie. Tayari mna makosa kama utiririshaji wa maji machafu, kutokuwa na karo, kutokuwa na choo, kumwaga taka sehemu ambazo Ghasia, kujenga sehemu ambazo hazijaruhusiwa, kujenga bila ya kibali. Makosa yamo mengi, lakini mengine yameainishwa, lakini makosa mingi ni makosa ya usafi, na ndio maana ikaitwa sheria ya usafi na adhabu za papo kwa papo. Sheria hii utekelezaji wake sasa, hizi sheria zinatekelezwa ndani ya masaa 24 tangu kukamatwa kwa mtenda kosa. Tayari Mheshimiwa Sheha, nafikiria wote, kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu sheha lazima ajue kusoma na kuandika. Maanake kwa maelezo haya nikija nikikupa hiyo sheria na nahisi kwamba kama utakuwa unataka ufafanuzi, nitatoa namba zangu za simu. Mtu nikishakumpa nitampa namba yangu ya simu, maanake nitamfafanulia, lakini utaweza kuisoma, maana ipo kwenye lugha nyepesi. Kwa hiyo utaweza kuisoma na utaweza kuitafsiri. Tayari. Maana yake ni hivi, ukisha kuona kwamba huyu anatenda kosa, unatakiwa tutakupa uwezo wa kuitekeleza sheria. Tayari. Maana yake tutakupa haki za makosa jirani yako, na hapo utakuwa hakuna kuonana na haya. Maana yake ukishamkamata mtenda kosa, utamjazisha fomu ama utatuletea hapa, tutamshughulikia ndani ya masaa 24. Akishindwa kutii, kwa mfano adhabu ya kutiririsha maji machafu, faini ni 20,000. Tayari. Akishindwa kulipa 20,000 ndani ya masaa 24 tangu muda ambao tumemkamata, tunampandisha mahakamani. Na kwa taarifa tu kwamba mahakama yetu tayari ipo, Mheshimiwa hakimu yupo, mwendesha mashtaka ipo kamili. Maanake ameshindwa kulipa ndani ya masaa 24 10,000 ama 20,000 au 50,000, ataenda kulipa 500,000 kwenye mahakama. Tayari, maanake huko kuna faini kubwa, na hukuweza kulipa faini, unakwenda kinoa miguu, hakuna excuse. Kwa hiyo kwa hili niwaombe sana, kabla hatujaja huko, muanze kuwaambia wananchi wetu kwamba sasa hivi kuna sheria ya makosa ya usafi na adhabu za papo kwa papo. Tayari sheria hizo watekelezaji watakuwa huko huko mitaani kwetu, wakisimamiwa na waheshimiwa masheha na waheshimiwa madiwani. Tayari, maana yake tutahakikisha hakuna mtu anatenda kosa akawa hajaonekana. Sijui mheshimiwa wangu atafanya vipi, lakini kila atakayetenda kosa awe iwe usiku iwe mchana, tutahakikisha anaonekana na tutamchukulia hatua, na akishindwa kulipa faini hiyo tutampandisha mahakamani. Kwa nini imeletwa hii sheria? Kwa sababu makosa ya kiholela yashakuwa mengi. Tayari mtu anatoka na taka kituo, anakiona kile pale kimejengwa vizuri na gari inaenda kupakia, yeye anatupa hapa. Kwa nini asifike pale? Akitupa hapa, manake huyo anatakiwa akamatwe na achukuliwe hatua, atapigwa faini ya adhabu za papo kwa papo ndani ya masaa 24. Ameshindwa kulipa, tutampandisha mahakamani kwa hatua nyingine. Tayari naona bado sijaitendea haki, lakini naona bora niishie hapo kwa sababu kuna majumuisho, maswali mliouliza na mengineyo. Kopi tutawapa waheshimiwa madiwani, wao hatuna deni nao, wao ni usimamizi tu, na hii lazima mshirikiane. Madiwani na masheha kwenye kutekeleza hili lazima mshirikiane, sio kwamba tunawapa kwa utashi. Mmetajwa, kifungu kimesema sheria hii itasimamiwa na waheshimiwa madiwani na masheha katika maeneo yao. Tayari. Kwa hiyo ukiwa Nungwi, tusitarajie kwamba labda itakuja tutaondoka hapo watendaji 50 tuje tutafute mtu ambaye kamwaga taka, tutamuona saa ngapi? Tukija sasa keshaondoka. Maanake sheha wewe diwani ndo ambaye utatuletea hizo, wewe ndio mtekelezaji mkuu kwenye sheria hii. Tayari. Kwa hiyo machache naomba kuwasilisha.
Kwa jina naitwa Tano Mehaji, sheha wa sheria wa Kigomani. Mheshimiwa Meza Kuu na Halmashauri, sisi masheha nadhani mnakumbuka kwamba tuna majukumu mazito, na majukumu mazito hayo tunayoyapewa yoyote kwa mwajibu kwenda kuyafanyia kazi, tukiyapewa tuyachukue tukafanyie kazi kutokana na majukumu yetu.
Na mada mmezotupa leo hapa zinahusiana na taka. Taka kwenye vijiji, kwenye shehia zetu si kwamba hazipo, zipo, na tunajitahidi kuwatekelezea wananchi hii mada ya taka kuifanyiwe kazi. Kuna baadhi wanaelewa na kuna baadhi hawaelewi. Na mmetuambia hapa kuna baina ya ufanyaji wa kazi, kuna baadhi za watu watachaguliwa wasimamie ndani ya mashehi, washirikiane pamoja na madiwani na masheha. Tunakubali kuwa ni kazi zetu, lakini muelewe hiki kitu kwamba kijijini sheha anawachunga mbuzi wengi sana, kiongozi yeye mmoja, mbuzi wengi sana. Mbuzi ukimchinja mmoja, ukimpika mchuzi mtamu, lakini akikosa mtu mmoja tu mchuzi ule unakuwa mbaya. Nadhani hapo nilipozungumza hivyo mshanielewa. Kwa hiyo oni langu na maoni yangu kutokana na kikao mmecho kutuita leo hapa kwamba hii kazi tuichukue twende tukaifanye, na mnatuletea wafanyakazi waifanye kutoka kwenye shehia. Kama hivi mlivyotuita kikao, tunaomba kwenye shehia pia tujumuishwe wale wananchi na nyinyi muwepo kwa ajili ya kuzungumziwa bila kile kitu hakijafanyika. Kitakapokuja kufanyika kwamba kila mtu awe na taarifa, litakokuja mkuta la kumkuta ajue kwamba hii sasa taarifa niliipata, lakini kwa kupuuza. Itakapochukuliwa hatua, atakayekuja fanya kusudi ajue sasa hii ni kusudi yangu mimi. Isipopita taarifa ya kikao, wananchi uelewa wao nadhani kama tunavyoelewa, vyovyote tunavyowapeleka ndivyo wao wanaturudiza kule kuliko kuwa sivyo. Kwa hiyo sina mengi, ila isipokuwa ni hayo waheshimiwa, asante sana.
Naitwa Idi Ali Fimbo, Sheha wa Shehia Chutani. Mwenyekiti, mimi niko mahali pamoja hapa panapo kibali vibali vya ujenzi. Mwenyekiti, nakumbuka hapa nyuma na kutokea kuna vijana kutoka hapa baraza walikuwa wameletwa katika shehia zetu, ambao wale walikuwa wanatusaidia wanachukua taarifa kwa wale watu ambao wanajenga hawana kibali. Kwa maana tulikuwa tukipita mmoja baada ya mmoja, kwa hivyo matokeo yalikuwa yaletwa hapa, lakini sasa hatuwaoni kabisa wale vijana. Kwa hivyo inatupa tabu kidogo kulingana na shughuli zetu zilivyo nyingi. Sasa wale vijana hawaletwi tena, wamefikia wapi? Ombi langu wale vijana warejeshwe tena ili watusaidie kule, ili wapate kuleta taarifa hapa. Mimi nimemaliza.
Asalamu alaikum. Shikamoni. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, waheshimiwa watendaji, wakuu wa vitengo mbalimbali, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa masheha, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Mimi nataka niongee kidogo tu, na katika maongezi haya madogo nitoe na shukurani sambamba na kufunga mafunzo yetu haya. Kwanza ni washukuru madiwani wetu wote ambao tumeshirikiana katika mafunzo yetu haya na masheha wetu wote, kwamba yale ambayo tulipanga tuje tuelezane kwa ajili ya kuyafanyia kazi, ikiwa kama ni sehemu ya mkakati wetu wa utendaji kazi katika kuhakikisha maeneo yetu haya ya malengo yetu haya ya mapato, lakini sambamba na malengo ya kudumisha usafi, kuimarisha usafi katika wilaya yetu. Matumaini yangu ni kwamba yameelezwa vizuri na kwa ufasaha. Watendaji waliokuwepo hapa, wakuu wa vitengo wameeleza vizuri na mmeelewa. Kama kuna jambo hamkulielewa vizuri, basi mniambie au mniulize mie kabisa hapa kabla hamjaondoka, ili tulitolee ufafanuzi. Lakini matumaini yangu ni kwamba kila kitu wamekieleza vizuri na nyie mmepata nafasi ya kuuliza, mmeuliza, lakini mmepata nafasi ya kuchangia mkakati gani tutumie Hicho ndio ambacho tunafikiria kila siku, tunawaza. Swala la usafi katika wilaya yetu tunajitahidi, lakini bado hatujafikia hatua nzuri sana. Tunajitahidi, lakini bado tuna hatua tunatakiwa twende zaidi mbele. Ijapokuwa tuna wenzetu tunasaidiana nao mawakala, lakini na sisi tunafanya kazi kubwa sana, na hiyo kazi kubwa sana haikamiliki bila ushirikiano wenu nyinyi ambapo mko kwenye maeneo. Sasa nilitarajia sana kwamba mawazo yenu, mkakati gani tutumie, tufanye nini, kwa sababu bado katika maeneo ya vijiji na miji huko, maeneo ya mahoteli kidogo naweza kusema kunaondolewa kwa wakati, angalau hazikusanyiki sana taka siku 3, 4, 5, lakini kwenye maeneo ya miji na vijiji huko ambapo kila siku tunapigiwa simu, hapa bwana, wiki nzima taka hazijaondolewa, sijui nani kamwaga mavumba, mwenziwe kamwagia nyuma nyumba, mwingine kamwagiwa chini ya dirisha. Kila siku tunapigiwa simu. Sasa haya tutayaondoa vipi? Tutayaondoa kwa aina ya mkakati ambao tutauweka kwa pamoja sisi kama wilaya, level ya shehia, level za wadi na sisi baraza. Kwanza swala zima la kupeana taarifa, nadhani leo tutakuwa mmelizungumza na nimeambiwa hapa mshaandaa utaratibu mzuri wa kupeana taarifa, ili mkikiona tu basi mtufikishie na sisi tufanye kazi. Sambamba na kwenye masuala ya mapato, kwenye mapato huko ndo tunaumia zaidi, kwa sababu hili la taka lenyewe pia lina mapato ndani yake. Nyumba kwa nyumba, maeneo ya biashara na maeneo ya maduka na mahoteli mengine na maeneo ya biashara, hawa wanatakiwa walipe ada ya usafi kila mwezi, ndio kila mwezi walipe. Lakini mkakati gani tutawafanya ili walipe? Hawatulipi vizuri. Mawakala wametuletea hapa challenge nyingi kwamba bana, maeneo ya wafanyabiashara hawalipi, na wengine wanasema mpaka halmashauri iende ndio watalipa ili wakaulize maswali yao. Wengine wanasema wao hata hao masheha hawajawahi kuambia sasa swala la kuchangia ada usafi, hawajawahi kuambiwa sana. Sasa sisi tunajiuliza kule wazee wetu masheha wapo? Huwa tunajiuliza sana. Kwa hivyo katika mkakati wetu haya maeneo bado kuna challenge. Kwenye manyumba tutafanya vipi? Maeneo mengine ya wenzetu ambapo wao hawana taratibu za uwakala, katika level za shehia wamefanya vikundi vile vya kimaeneo yale, wamefanya vikundi vinafanya kazi, vile vikundi vinasimamiwa na sheha na kamati yake, watu wote wanalipa. Asiyelipa siku akienda kwa sheha ana shida, anaambiwa cha kwanza lete risiti yako ya usafi, lete risiti zako za usafi za miezi 6, tukuone wewe kweli ni mzalendo, unachangia usafi katika maeneo yetu. Hana huduma, hana risiti, hana huduma. Wenzetu wanachofanya. Sasa je, huku kwetu sisi tunafanyaje? Tukiwa tunaendelea watu kuwapa huduma tu, mtu anaona hata nikienda silipi mwaka, nikienda kwa sheha ninachotaka napata, hawezi kuobey atakuja. Sasa na sisi tunataka mkakati huu tuufanyie kazi. Tuufanyie kazi. Kaja mtu kuna hivi, nataka barua, nikatafute cheti, nikatafute nini, nikatafute nini, kuna jambo, lete risiti zako za usafi. Cha kwanza hicho. Sina, huna, unaturipotia huko, si halmashauri tunakuja. Tukija sisi tunamkamata. Na sasa hivi uzuri wake mahakama tunayo hapa. Sisi tukija wala hatuwazi. Kwa askari tulionao sasa hivi, tukija tunamchukua mahakamani. Atalipa huko hakulipa. Tena sasa hivi sema matajiri wa kuweka watu mahabusu. Tukipiga simu tu wanakuja kuchukuliwa hapa hapa watu mahabusu. Wala mzee hatumwambii. Maana na sisi tushaanza kuwa zile element zishatuingia sasa. Tunapiga simu tu bana, kuna watu watatu sasa hivi, mnyama anakuja anachukua. Vinginevyo hatuwezi kuimarisha usafi. Usafi hawezi kuimarika. Watatudharau kila siku, watatuona hatuchukui hatua, watakaa kimya, hatuchukui hatua, na sisi tukijisahau mambo yote yatachafuka. Kesho na kesho kutwa ziara, Mheshimiwa Rais akifanya ziara huku, halafu wao ndo wasemaji namba moja.
Hiyo kweli.
Wao ndo wanakaa mbele sasa, mwaka mzima hakujasafishwa huko. Sasa.
Sisi tumkamate yeye ili watu wake waje waseme fulani kaekwa mahabusu, Mheshimiwa Rais, sisi tuulizwe kwa nini kaekwa. Sisi tujibu pale kwa nini kaekwa. Hicho ndio tunachokitaka sasa. Kwa hiyo tutatekeleza vipi hili? Tunatekeleza hili kwa ushirikiano mkubwa kutoka kwenu, kwa sababu nyinyi ndio mko kwenye maeneo. Njia yoyote ambayo mnaiona hii, hebu tuitumie basi, tuambieni, tuleteni. Sisi sasa hivi tumekaa mikono hivi tu, tunataka mapato, tunataka usafi. Na jana tumeambiwa hapa, sasa hivi tunafanya kazi mpaka usiku wa manane. Tufanye kazi mpaka usiku wa manane. Maana yake taarifa muda wote tukiipata tunaingia mbio. Kwenye swala la taka ambalo limeambatana na mapato. Kwenye swala la vibali, tuko zero. Tuko zero. Vibali, swala la ujenzi, vibali vya ujenzi linaambatana na uhaulishaji wa ardhi na maeneo ya ardhi. Linafuatana hili swala. Tuko zero. Tuko zero kitaarifa, na ukiangalia kasi ya ujenzi unaofanyika kwenye wilaya yetu na mapato tunayoyapata sie, tuko zero. Mafanikio tunayoyapata ni madogo mno. Yaani tunahitaji kuongeza mkakati, na watu wanaojenga wanajenga kwenye maeneo yetu, na mtu hakuna pahali popote ambapo mtu anajenga kwa pahali hausiki sheha au sheha hawezi kujua, lazima atajua kwa njia moja au nyingine, atajua tu sheha na diwani watajua. Sasa kama watu wetu wawili hawa ndio watendaji wa serikali kwenye level ya shehia na wadi, kama hawa wanajua, kwa nini sie baraza tutashindwa kujua? Tunashindwa sie kujua, kuna kupata taarifa, tunapita huko nyumba ishafika juu ishaezekwa, alafu maafisa wangu na siku ya tatu wakipita wanaandika fika halmashauri. Nyumba ishaezekwa na unamwambia fika halmashauri. Ilipoanza foundation tulikuwa wapi? Mimi wanawauliza. Ilipoanza foundation tulikuwa wapi? Wanasema kule hatujapita siku nyingi, huko hakuna sheha, hakuna diwani, kamati ya sheha huko haiko. Kwa wenzetu kule wilaya ya Kati, yaani ukifungua leo foundation, ukishusha jiwe leo, ukishusha jiwe wewe, kesho unataka kuanza msingi wao wapo wilaya ya Kati. Ukishusha jiwe maana ile taarifa ishakwenda, sheha ashapeleka taarifa mahali fulani pashashwa mawe saa fulani, kesho fikeni saa fulani, watu wanafika kwa saa. Ndio wenzetu wanavyofanya. Kwa hivyo mtu kwa lazima hajaanza ujenzi, kila kitu anakamilisha kwenye ujenzi, kwenye masuala ya mauziano ardhi na ile ishu za uhaulishaji. Sasa 1% yetu ya uhaulishaji hatuna kitu, hatuna kitu kwenye 1% ya uhaulishaji, hatuna kitu. Na huku kwetu ndo kuna mainvesta wengi, wawekezaji wengi wananunua ardhi kwa thamani kubwa sana. Yaani kwa mwaka mmoja ingekuwa tunawapata mainvesta watano tu ambao wananunua ardhi huku, maana sisi tungekuwa tunapata kuanzia milioni 500, 600 kwenda mbele. Yaani bajeti yetu si hata nguvu ya kukusanya hivi vidubasha vya taka. Kama tungepata 1% ya uhaulishaji, basi tungesema hawa taka hawa kwa majumbani wote tuache. Tungekuwa tushapata milioni 600. Tungeenda kuhangaika na elfu moja moja kwa mwezi tena. Tungepiga hesabu ya haraka tu kwa mujibu wa watu 180,000, nyumba hizi zitakuwa almost nyumba labda 200,000. Tukipiga kwa elfu elfu tunasema itatuharimu bwana, tuachane nayo. Tukachukua milioni 6. Tunachukua milioni 6 tunapumzika. Lakini tunashindwa kwa sababu hatupati taarifa. Hatupati taarifa, tunapigwa sana. Sana, wanakuwa wanauziana ardhi watu, si hatuna taarifa, lakini baraza hatuna taarifa. Lakini tukiulizia kidogo tunaambiwa sheha taarifa hii alikuwa nayo, kaandika barua, hawa watu wameuziana, fomu ya ulishaji imetolewa. Tunaambiwa na maeneo mengine hii fomu ya ulishaji diwani ndio aliosimamia. Na isitoshe mnazo taarifa mpaka sasa hivi kuna mzozo mwingine, na kama anajua fomu ziko mkononi mwa diwani, ashakwenda kwa mkuu wa wilaya, nishazungumza na mkurugenzi mimi nikapigiwa nikasema hiyo risiti ashakuonyesheni, akuonyesheni risiti, risiti hana. Basi kama hana risiti mimi sijazungumza naye.
Sina mazungumzo zaidi ya risiti ya malipo. Sasa hivi sijui wapi, sijui Ikulu, sijui wapi zinakwenda pesa yangu. Risiti haipo. Ndio tulipo hapo sasa hivi. Maeneo watu wanauziana 1% ya uhamishaji hatupati. Hiyo tunaikosa, na kinachofuatia hapo na kibali cha ujenzi tunakosa. Vyote vile tunakosa. Alafu kelele tena zinaanza kufuatia. Haya yote hatuwezi kuyapata kama hatujashirikiana. Utendaji huu wa level zetu mahakama kwa shida sana. Sasa hivi tumepeleka watu mafunzo, tumeharamika kupeleka watu mafunzo ili waje wahudumie mahakama. Tutakuwa tumeingia hasara, hizo kesi za kuja kuzisimamia pale hazipo, kila kitu kitakuwa wrong. Kwa hiyo nadhani tumeelewana vizuri wazee wangu.
Ndio.
Tunachohitaji ni mashirikiano tu kutoka kwenu. Mimi naomba nichukue nafasi hii sasa kuyafunga rasmi mafunzo haya mpaka pale ambapo tutaitana tena kwa ajili ya hatua nyingine za.